Nawasalimia watazamaji wa studio hii yetu siku ya leo. Tunaendelea kuona uhusiano kati ya kanisa na utawala wa ulimwengu. Na kwa hivyo siku ya leo nataka sasa tuendelee kabisa katika hali ya vile kanisa inahitaji kujiweka ama kukaa na kufikiria, kwa sababu tunaongozwa na Biblia inatuambia ya kwamba siku ya leo nataka tuweze kuona mambo matatu ambayo kanisa imeelekezwa ama watu wa Mungu wameelekezwa. Na katika kitabu cha Wahibrania inasema ya kwamba hatuwezi kupata kufika pale pa pumziko, mahali ya pumziko, the Sabbath, hatutaweza kufika kama hatuna haya mambo matatu. Na hii mambo matatu ndio nataka tuweze kuyatanja kutoka kitabu cha Wahibrania mlango wa pili, hiyo ingine iko mlango wa tatu, hiyo ingine iko milango ya nne, ya kwamba tunapokosa kuzingatia haya mambo ambayo tumekanywa, ambayo tumeambiwa tusikubali. Ya kwanza ndio nataka tuone katika Wahibrania ya pili, hapo katika mstari wa kwanza inasema ya kwamba tusikubali kuyaondoa, kuyasahau, kutoyakumbuka yale ambayo tumeelezwa ama tumesikia kutoka kwa Biblia, yale ambayo tumeyasikia kutoka kwa mitume, yale ambayo tumeyasikia kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na ni kwamba tunaposahau ama tunapoyaondoa katika mawazo yetu yale ambayo tumeelekezwa na Bwana wetu Yesu Kristo na mitume, hatutaweza kupata pumziko, hatutaweza kufika mahali ambapo tunaelekea. Na kwa hivyo ni mambo yapi tumeweza kusikia kuhusu mahusiano ya kitu kama kanisa na ufalme wa hapa duniani? Kitu ya kwanza nataka tukaweza kuona katika kitabu cha Samueli wa pili mlango ni 16, tuweze kuona ya kwamba kuna yule mjamaa alikuwa anaitwa Absalom, alikuwa anakimbiza Daudi. Hii ni mtoto wake mwenyewe, alikuwa amepinga baba yake. Kwa hivyo alipokuwa anakimbiza baba yake, kuna mambo yale ambayo yalifanyika. Ya kwanza, kuna wale ambao walisimama na mtu ambaye anaitwa Daudi na kuna yule ambao walisimama na Absalom. Yule Absalom alikuwa amepewa nguvu sana na watu wengi sana, watu wengi, watu wote walikuwa wanaunga mkono Absalom aweze kumng'oa baba yake. Kwa hivyo walikuwa wamempa nguvu sana, walikuwa wanampea nguvu, na kwa hivyo yeye akafika mahali akaona sasa ako na watu wengi, ako karibu kung'oa baba yake, akaweza kuwa na maringo. Na kuna huyu mjamaa ambaye alikuwa anaitwa Hushai. Hushai alikuwa upande wa Daudi, akaweza kutoka na kuingia, na alikuwa mtu mwenye nguvu, akaingia upande wa Absalom. Na walipokuwa na Ahithophel wakaweza kumdanganya Absalom, wakamwambia kama unataka watu wote watoke kwa Daudi, lazima ulale na wake wa Daudi. Akaweza kumwekea nyumba, akaweza kulala na wake wa baba yake. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba mtu ukiona umeungwa mkono sana na wewe ni katika hali ya upinzani na umeungwa mkono sana na watu, watu watakupoteza, kwa sababu mtu akiungwa mkono sana na anako katika upinzani, yeye huwa na maringo. Yeye huwa sasa anaona sasa amefikia mahali ambapo hakufikiria angeweza kufika, kwa hivyo anakuwa na maringo. Yule mjamaa ndio aweze kuondoa baba yake, alikubali kulala na wake za baba yake. Kuna mjamaa mwingine alikuwa anaitwa Shimei mwana wa Gera. Huyu Naye alipoona Daudi anapigwa na karibu aondoke, alijua kabisa Daudi ataondoka kwa kiti. Na kwa hivyo kama vile niliweza kuona kwa YouTube, nikaweza kuona kwa Facebook, nikaweza kuona kwa TikTok, mwanamke anatukana kiongozi wa nchi, anatukanana, anatukanana, anatoa hata majina yenye haiwezi takiwa. Kuna mmoja alikuwa anaitwa Shimei mwana wa Gera. Alipoona Daudi anakimbia, alimtukana sana. Alikuwa anatoa vumbi anatupia Daudi, alikuwa anafanya mambo ya kulaani Daudi, akimwambiaga kweli ni Mungu analipiza, kwa sababu upande yule mtu yuko anafikiriaga Mungu ako upande huo. Kama sasa mimi naweza fikiria Mungu ako upande wangu, yule naye ananipiga anaweza fikiria Mungu ako upande wake, anaanza kutukana Daudi na Mungu. Lakini Daudi hata alipokuwa na watu ambao wanamwambia awashe, akina Abishai walikuwa na nguvu sana kushika hiyo kamtu kalikuwa naitwa Shimei mwana wa Gera, ni kukamaliza ni kama dakika moja, lakini hawakukubali kufanya hivyo kwa sababu yule mtu yule Daudi hata kama alikuwa anakimbizwa na mtoto wake, alikuwa anaheshimu Mungu, alikuwa anajua mambo ya Mungu, alikuwa anajua sio vizuri kila kitu kinamtokea, hiyo mambo yote Mungu anapanga. Lakini mtu anaweza kutumiwa, Mungu anaweza kutuma roho wa kukosesha watu wengine, na wanafikiria sasa Mungu ako upande wao, kama vile Absalom alikoseshwa na Ahithofel, kama vile alikoseshwa. Saa ingine tunaweza kukoseshwa na tunatoka, tunaanza kulaani kiongozi, tunaanza kutukana kiongozi, tunaanza kufanya kiongozi ni kama hatumtambui kama kanisa. Hiyo sio juhudi zetu. Mambo ya wanasiasa ni ya wanasiasa, wakitukanana wanajua hiyo ndio nchi ambao wanaishi. Sisi tukikosa kupeana heshima, hiyo sio nchi ambayo tunaishi. Sisi tunaishi nchi nyingine, tunaishi katika utawala mwingine, tunaishi katika hali ambayo Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 13 inasema ya kwamba heri wale ambao wanatafuta amani, kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wao, kwa sababu wataitwa wana wa Mungu. Heri wale ambao wanatafuta amani, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wao. Kwa hivyo ni vizuri kufuatilia ile ambayo tumepewa. Tumeambiwa hata pia katika kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 22 inasema ya kwamba sisi ni chumvi ya dunia, na tukikosa ladha sisi ni bure hata zaidi. Mkristo akikosa ladha ni bure hata zaidi kuliko dunia, kwa sababu hata Yesu alisema kwamba watu ya dunia wako na uwerevu wa kuishi hapa duniani. Sisi hatuna huo uwerevu. Sisi hatuwezi jua wakati ambapo kunafanywa vizuri ama vibaya. Kazi yetu ni kuombea kufanyika vizuri. Kazi yetu ni kuombea ulinzi kutoka kwa Mungu. Kuna roho ambayo huachiliwa wa kufanya maroho ya watu yakachanganyikiwe na wakaweza kufanya maovu, ndio mwisho wao uweze kupatikana. Ile roho ambayo iliwekwa juu ya Hushai na Ahithofel, juu ya Hushai na Ahithofel wa kuchanganya mtu alikuwa anaitwa Absalom, niliweza kuiona siku moja hapa katika nchi ya Kenya, na baada ile wanawake waliweza kushikana wakaenda katika uwanja wakatoa nguo ati ni kupigana na kiongozi wa nchi, na wale walikuwa nasema wako ndani ya Mungu, wanatoa nguo mbele ya watoto, wanatoa nguo na ni mtu fulani wanapinga. Kwa hivyo ile laana haikuingia kwa yule, bali iliingia kwa watu, kwa sababu kuna watoto ambao waliona uchi ya wale watu. Siku ya leo niliona Anasimama, anatukana, anatukanana, anatukanana. Ile roho ya Hushai na Ahithofel imeingia ndani ya watu, inaingia ndani ya watu, na wanapotukanana kama wanaonekana na watu wale wengine, badala ya kwenda kwake kumtusi, watu nchi nzima inapata laana. Wale watu ambao walifanya hizo kitendo hawakupata au siku ya leo nafikiria ni mmoja tu na amebaki na huwa anajaribu kuingia siasa, inamlemea sana huwa, kwa sababu pahali pale ni kama alipata laana. Hata akipatiwa kiti kubwa namna gani, hawezi kumake, hawezi kuendelea. Kwa hivyo ni vizuri tukaweza kusimama katika upande wetu, kwa sababu vita yetu siyo ya mwili na damu. Tukaweze kusimama kanisa katika upande wetu. Tunaposimama katika upande wetu, tunaita Mungu, Mungu atatusikia, kwa sababu anasema ya kwamba tunapomwita yeye masikio yake sio kiziwi, huwa inasikia. Mkono wake sio mlemavu, unaweza kutenda kuokoa. Kwa hivyo uokovu wetu unatoka kwa Mungu, lakini sio katika hali ya vita ya mwili na damu. Kwa hivyo Bwana wabariki sana, na kama kuna tunaweza endelea nataka kuomba ya kwamba kama kuna mtu ambaye anaweza kuchangia maswali, niko tayari. Bwana awabariki sana.